Tarehe 2 Disemba katika eneo la Kabuiti, mwanablogu wa kisiasa David Muthiani almaarufu Sniper aliweza kutekwa nyara na watu wanaojulikana.
Justice for Sniper! Justice for Sniper!
Majina naitwa Irene Kawira Daniel. Ni mimi bibi ya Sniper.
Wiki mbili baadaye, juhudi za kumtafuta baba huyu wa watoto wawili ziliishia mtoni, ambapo walipatana na mwili wake ukiwa umetupwa na kuuawa kinyama.
We cannot bury Sniper unless justice has been served.
Let me repeat, for the avoidance of doubt, there will be no extrajudicial killings in the government of Kenya.
Kuna kijana amepotea hapa Igembe Central. Na already complain ime kuna.
Bernard was actually strangled. There was some mark on the neck, which was caused by a rope.
Aliyemuita David Muthiani almaarufu Sniper usiku kwa mkutano wa faragha na gavana wa Meru alikuwa ametumwa na nani?
Members wangu wa mbunge wanaishi kwa hofu mingi sana kwa sababu they are being threatened, wanapewa vitisho mingi sana.
Na wale nao watajificha, mimi nitawatoa majina kwa majina. Majina yangu nilipeana, na kweli serikali inajua ni nani na nani.
Je, ni serikali au ni mamluki wa kulipwa tu waliomwangamiza mwanablogu huyu kwa sababu za kisiasa ili karata za kisiasa zichezeke kwa manufaa yao, au ni nini kilichoendelea?
Hatujasikia kitu chochote kumuhusu. Ni ombi langu
Wafanye uchunguzi wa kina, wahakikishe yule alihusika kuua huyo kijana ama wale walihusika wamepatikana.
Ndio tunasema leo pasipo kuficha na pasipo kuogopa kwamba sisi tunaungana kwa kauli moja.
Ujue hata kama mtu ni adui yako naandika maneno ambayo ikupendezi, wachana naye. Wewe si Mungu.
We shall not be cowed. We shall not be intimidated by anybody whatsoever. So that we keep quiet.
Haya ni baadhi ya maswali ambayo yamejaa katika akili za familia, jamaa na marafiki waliomjua David Muthiani. Karibu ni kupashe zaidi kuhusu kitendawili kinachohusisha kutekwa nyara, kupotea na kuuawa kinyama kwa mwanablogu ambaye alijipata pagumu katika mvutano wa gavana wa Meru Mheshimiwa Kawira Mwangaza na ma MCA wake. Pande mbili ambazo zilimenyana na kila wakati vita vyao kuishia katika bunge la seneti hapa nchini.
Alter the hours of the House. Because, Mr. Speaker, this is a very important matter.
Hata hivyo, vita vya fahali hawa wawili viliishia na kumwagiliwa na kuchomwa na asidi kwake Sniper, macho kutolewa, ulimi kukatwa na maskini wa Mungu kung'olewa kwa meno yake na kutupwa mtoni.
Mjichunge kwa sababu hujui adui ni nani na hujui ni nani atatumia nafasi ya kukuua wewe kwa sababu uliandika mambo mabaya kwa mitandao.
Kulingana na mjane wa David Muthiani, Bi Irene Kawira, anasema Sniper aliondoka nyumbani Disemba tarehe 2 saa 2:30 usiku masaa na majira ya Afrika Mashariki. Akapiga simu na kusema kwamba ameenda mkutano na gavana wa Meru Bi Kawira Mwangaza.
leo, hata imebidi tuje hapa assembly watusaidie kumsaka, sababu as a family we are depressed, hatupati usingizi, watoto ni wadogo.
Jamaa aliyeandamana na yeye usiku huu ni mtu anaye watu wanamlinda zaidi. Vincent Mureithi ndiyo jina lake, na kwa sasa ako katika mikono ya polisi akingoja kufikishwa mahakamani Maua. Jambo la kushangaza zaidi ni tetesi zinazoibuka za eti kama sio Profesa Kithure Kindiki, waziri wa maswala ya ndani, kuingilia kati, basi Vincent Mureithi almaarufu Supu wa Mioro hangekamatwa.
Sioni kwa nini wale watu ambao wametajwa kama washukiwa hawajarekodi statement mpaka saa hii.
Je, familia hii ya David Muthiani itawahi pata haki kweli? Haki hii ambayo wameiomba kwa kilio hivi.
As a family we are depressed, hatupati usingizi. Watoto ni wadogo, wanahitaji mapenzi ya baba.
Wakati wa kupeperusha taarifa hii, WueehTV bado haikuwa imepata ujumbe wowote kutoka kwa polisi au IPOA kuhusiana na swala hili. Jina langu ni Ojwang Mariam nikiripotia WueehTV kutoka Nairobi.